Mambo, karibuni tena kwenye siku nyingine kwenye channel yangu ile ile. Na leo nataka niwafahamishe ni jinsi gani unaweza kupata muonekano kama huu wa kwangu ukitumia products ambazo ni za drugstores, yani not inexpensive makeup ambayo sio za brands kubwa kubwa, designers and all that, vitu ambavyo vina range kuanzia 2000 mpaka utakavyoweza wewe. I'm gonna go straight kuonesha what I used on my face na wapi nimezitumia kwenye uso wangu. Primer ni muhimu kwenye process yako ya kuanza kupaka makeup kabla hujapaka foundation na powder, kwa sababu inakupa kama base na cha uso wako unakuwa flawless, pores zinajiziba. Lakini kama hauna, it's not a must. I'm wearing foundation and as you can see, kama mnavyoona uso wangu uko just fine. Nyusi zangu mimi are very tricky. Ninaweza sometimes nikatumia brown, sometimes naweza nikatumia black, but there are some people, unajua sasa kama ngozi zao rangi yake jinsi alivyo yule mtu akitumia wanja wa brown hautamkaa, wanja wa black hautamkaa. So mimi nimetumia tu wanja wa penseli wa kawaida, sijui wa shimbuku, buku tu, wanja ni buku tu. Alafu nikaingia kwenye concealer. Concealer unaweza ukatumia yoyote, kuna concealers nyingi. With concealers mimi hata I don't mind that much. Kwenye nyusi, kwa hiyo nikatumia concealer hii ya Ushers, which is nimenunua 4,000 kama sijakosea. 4,000, 3,500. So nimetumia hii Ushers concealer. Namba walai ishafutika. Namba ishafutika. After doing my nyusi nikaingia kwenye ku highlight straight. Nime highlight, sikupaka foundation kwanza. So kama sikupaka foundation kabisa, sikupaka foundation kwanza, nimeanza ku highlight uso wangu, nikatumia hii L Pro Concealer, rangi nasema toffee. Hii nimenunua shilingi 10,000, tisa, 10,000 L Pro. And then nika highlight hizi parts kwenye uso wangu, hizi hapa sehemu hii kwenye pua hivi, kama makeup routine yangu ya kawaida, humu humu, hapa na hapa. Nikai blend na beauty blender sponge, nikatumia sponge hizi beauty blenders, nikai blend. After kui blend, nikarudi kwenye hii hapa ya powder, nikatumia tena rangi hii, nikaiset ile concealer. Nimeiset kwanza kwa sababu usipoiset concealer afu kaja ukapaka foundation, utai move ile concealer na foundation utazichanganya, itakuwa haieleweki, yani utasmudge the whole look, you'll spoil the whole look. So kama unafanya kama hivi, mimi nimepaka concealer kwanza, then nikaiset na powder. You can use any powder, but mimi ndo nimechukua hii because nishakuwa addicted nayo, and kwa kweli cheap makeup products are good if you just know how to work with them. Ukijua kuzitumia, hey, 8,000 tu, 8,000. And then nilipomaliza hapo nimeingia kwenye foundation. Kwenye foundation ziko nyingi, 6,000, 8,000, whatever. Nimemix rangi hizi mbili, huwezi amini. I just mixed these two colors. Hii ni way too dark for me, if you can see. It's way too dark. Mara nyingi huwa naitumia kwa ajili ya contouring, na hii huwa it's way too light. Mara nyingi naitumia for highlighting ama kuchongea nyusi. So nimeamua kuzimix hizi mbili, then nikapaka on top of that highlight nilokuwa nimefanya mwanzo na concealer nikaiset, then napaka foundation. It won't move, it doesn't move. Una blend too slowly kwa kutumia beauty blender. Nimetumia beauty blender nikamaliza, alafu nikarudi tena in the same hii hapa compact powder, nikatumia rangi hii hapa, unaona, nikatumia rangi hii nikaset zile sehemu zote ambazo nilikuwa nimepaka foundation, lakini sehemu hizi hapa nikaacha, except hizi sehemu za highlight nikaziacha. Hizi sehemu za highlight niliamua kuziacha, nikapaka powder hii nyeusi kuset uso wangu, and then nikaingia kwenye powder hii hapa ambayo kidogo kama inaendana na ile exact rangi ya ngozi, nikaset humu kwenye zile sehemu za highlight, kama kuinua tena ile highlight, kwa sababu nilishaipakia foundation juu yake, kwa hiyo kama imefifia, so nikapaka tena hiyo, ndo kama imefunua. Twende kwenye macho. Macho nimeyafanyaje? Nimechukua hii concealer, unaona hii concealer hii, nikaipaka all over my eyelids, all over kupata rangi moja, alafu nikaiset ile concealer kwa kutumia rangi hii hapa powder. Then ilivyokuwa isha set vizuri, nikaingia kwenye hichi eyeshadow palette Fashionista Sweet Rose. Guess nimenunua shilingi ngapi? Seriously, kama unaweza kuguess, it was so fucking cheap. And ndo this eyeshadows nimepaka sasa hivi, I got it. Buku tatu. Buku 3,000. 3,000 ya Kitanzania. 3,000 ya Kitanzania tu. 3,000 ya Kitanzania. This small eyeshadow palette na rangi zake zinang'aa hatari. Umeziona rangi hizo? 3,000. 3,000. That's $1. That's $1. Ukisema hiyo dola unainunua kuchenjisha, that's a dollar. Nikachukua hii eyeliner pen ya tip, nikachora simple eyeliner, just a simple eyeliner. Then nimenunua 8,000 and it's waterproof. It's waterproof. Ukishapaka hii, nenda swimming, ogelea, do whatever you're gonna do, haitoki. Then nikatumia hii diamond glitter, imesema eyeliner. Yeah, diamond glitter eyeliner. Diamond glitter eyeliner. So hii rangi yake iko hivi. It's kind of like a brown, a bronze, bronze, brown. Ndo nikapaka hapo juu on top of that black eyeliner. Nikapaka this one on top of the black just to change the look a bit. Oh, and then after that nikapaka mascara. You can use any mascara. This one ni Oriflame Very Me mascara. Ishafutika jina, I've had it for almost a year. If you've been watching my videos previously nyingine, I'm sure you've come across hii. And then nikabandika kope sasa hii. Kope hizi kope. Kwa mimi hizi kope I'll use them at least twice and then I'll throw them away. Nimezinunua shilingi 3,000. 3,000 zinatoka 1, 2, 3, 4. 4 pairs. So kwa mimi mahesabu yangu pair 4 naweza nikazivaa siku 8. Kwa watu wengine 3,000 and then unapata pair 4 ya eyelashes. You can wear them 4 times. Hizi kope hazikutoka na gundi yake, hazikuja na gundi. So kama una gundi ya kope yote unaweza kutumia, au unaweza kununua gundi za kope, ziko nyingi zinauzwa 5,000, 6, 7,000. Wewe mwenyewe na macho yako unavyoyapenda. Kwa mimi nakushauri kwenye swala la kitu kama macho, macho ndo mpango mzima. Be very careful. Most of these things, all of them, sijanunua, I've had them for a while and then nikaona nimewaza like why shouldn't I make a video on products ambazo ni za bei rahisi? So that's why I did it. Don't go out there ukienda kununua vitu vya bei rahisi just because Mariam said anatumia vitu vya bei rahisi. If you feel you need or ni mtu ambaye your budget hairuhusu kununua expensive makeup products and you always just wanna look fly and hip kama nani na nani, cheap makeup products Go a long way. Kwenye uso hapo ndo nikawa nishamaliza. Done my whole face. Nimetumia hivyo hapo nilivyovionyesha, na bei zake ndo kama hizo hapo nilizowatajia. Nikawa ndo nimemaliza. So what I did baada hapo, I have to set my face. Mimi kama nitatumia makeup products cheap, I will set my face with a good setting spray. So kwa mimi nikatumia hii Illegal Pro setting spray kwa sababu I really wanted that makeup ishike, stick. But if you don't have money kununua hizi, you can make one at home. I have a video, I'll link it kwenye description box hapo chini on how to make a setting spray mwenyewe nyumbani. Spray your face, set it, or you can buy one. So lazima utengeneze nyumbani. Nitapaka highlight. Highlight hii sheer bronzer nilimention kwenye nilivyotengeneza makeup setting spray, nimenunua 3,000. 3,000. And the pigmentation, nikisema pigmentation yani rangi inavyotoka, muonekano wake. Sasa mimi I played around kidogo wakati setting spray bado iko mbichi mbichi kwenye zile eneo, yani ishakauka, lakini zile eneo nataka ku highlight bado haijakauka uzuri. Nikachukua hii highlight nikaanza humo. Nina komo, so sita highlight. I don't highlight till here. Napenda kuishia highlight yangu ipende kuishia humo. And yani nime highlight zile sehemu ambazo kama sasa hivi naona taa mwanga inavyopiga, so na highlight, naangalia wapi mwanga umenipiga, naona humo, nikaweka kidogo, and I didn't use much. And the thing about napenda kuhusu hii bronzer ni tayari ni brown, kwa hiyo inaendana na ngozi yangu somehow, lakini kwa vile nilipaka lipstick ilipungua, so as you can see nimeenda over it again. And kiupande wa uso nikawa ndo nimemaliza, yani nimeua bendi kwa vitu vya bei rahisi. Tutavipata kote, lakini muonekano huo shoga yangu naomba usiende nao kazini. Usiende nao kazini. Unataka kwenda kideti, unataka kwenda somewhere, una lipstick yako yoyote, throw it on. Kuna lipstick tele, rangi nyingi za bei rahisi. But mimi I love nudes, napenda lipstick za agulia bei gani? Agulia bei gani? 2,000. Una rangi yake. Hatuko sote sawa. You can use the same product alafu ukapata a totally different look. So the thing is, the trick is, jifundishe ni jinsi gani uso wako upo, ni vipi unahisi wewe unapendeza, muonekano wako wewe unapendeza. Practice on yourself. Cheap products zinakuwa nyingi, zina chemicals ambazo zinakuwa very strong and sometimes they can be harmful to our skin. So I don't advise, and I do advise to use these things. Just be careful and have fun while you're doing your makeup. Share. Tell people about my channel, waite, tell them about this channel, about this girl who just talks a lot. Napenda kuongea, and that is why I'm here for you guys. I'm not getting paid.